Inakuwa ni goal kick. Timu ya Kimabule tayari imekwisha rindimwa, imerudi. Ilikuja ugenini, labda ilikuja kufunzwa adabu. Mtu anavishwa kanzu, anavaa na ng'ara. Pande wa chini, beki mstaarabu mnyanyua kibendera, anasemaje? Kazi mbii si mchezo mwema. Kitu inawekwa chini tena. Ni mechi imetulia. Mpenzi msikilizaji, tuko hapa kata sio Emmanuel Kumwami mwenyekiti, mweka hazina Fred Watulo pamoja na mhasibu bwana Thomas Simiyu Muhongo. Mpira upo katikati mwa uga, anatua anatia kwa kichwa Ken. Anaileta, analeta. Upande wa chini anavisha, anavaa, anapika, anapakua, anafua, anakamua, analeta, anabadili. Leta upande wa juu, anakimbia wachezaji wa timu zote mbili. Namna gani hapa Larry Don anawahi mbio mbio, anawahi mpira, tia kwenye gamba la kifua. Mzee wa kasi anaileta pembezoni, anakimbilia wachezaji wa timu zote mbili, anapiga mtulizo mmoja safi. David anazidi mtu kasi, samaki anakosa maji, ananyauka ufuoni, inakuwa ni goal kick. Mpenzi msikilizaji, kitu na kwa chini tena, anaanza upande wa chini, haipatii kuku muda wa kumeza punje la mtama. Mpira upo upande wa chini, anaweka chini, anaanza katikati mwa uga. Sheffield anapiga turning moja mrembo sana, anaiweka, analeta katikati. Namna gani anakwenda ananyanyua ngozi. Kila siku nakwambia unapomwita demu wangu malaya, hakikisha dadako bikra. Anaileta juu angani, kimbilia wachezaji wa timu zote mbili, anawahi Don, anavisha mtu kanzu, anavaa na ng'ara, anakwenda chini, ananyanyua, anakunjwa, anakunjua, anapiga sege mnege. Goalkeeper anawahi, anatua. Haya, anakuja tena goalkeeper kwenye mchuma mtatu kwa mguu wake wa kulia kama sijakosea, analeta shughuli, anatia kwa kichwa, inatoka nje. Mkufunzi wa timu ya Namtogholo Bryson Zolo ametulia kwenye keti, ameketi kitako kama wasemavyo Waswahili. Kila siku nakuambia tu bwana Fred Watulo, kumlea mtoto wa kambo shida, manake hata akikushika kalio ukimzuia unaonekana unamtesa. Mpira unatoka nje tena, bado hujatoka. Anapambana Don Larry pembezoni, mkono wangu wa kulia unatoka nje na kuwa ni kona. Kona mpira wa kurushwa. Baada ya mechi hii ni timu ya Cheskaki dhidi ya timu ya Mnyang'anyi. Kama anavyozungumza timu zote mbili bado hazijawasili mahali hapa. Labda nikumbushe tu ya kwamba Bungoma Digital TV tuko live kabisa. Kama una simu yako na iko na bundles, login Bungoma Digital TV. Na vile vile nikumbushe tu ya kwamba siku ya Alhamisi tutakuwa mahala papa hapa na tutakuwa tunaleta semi final pamoja na finali live kabisa. Haya, kizaza kwenye mlango, gege, piga sege mnege, goal kick. Namwona ndugu yangu Sheffield ameketi kwenye kiti akiwa ndio mwanzilishi wa timu hii ya Sheffield. Sheffield by name, Sheffield by nature. Amevalia t-shirt nyeupe, viatu vyeusi. Anatulia katikati mwa uwanja Ronald Simiyu. Anatulia Eliud, anapiga mpira juu. Namna gani hapa? Anajibiwa tena kwa kichwa. Sauti ya referee inasikika, kuna mtu alikuwa amekwisha rombeza. Tampisha mwenzangu akupatie tano muhimu tunapozidi kuendelea. Twende kazi ndugu yangu.
Sodakta kabisa mwanaspoti huyo amekuwa mwenzangu kwenda kwa jina Moses, ni kijana ambaye pana machezo. Ukiangalia kwenye sare yake ya mwana Arsenali ameandika nyuma master, jezi nambari 100. Na kwenda kwa jina Kakasema, karibu ni kuandalia mechi hii tena tena kati ya mwana Namtogholo dhidi ya Sheffield. Mpira bado ni 0-0, Namtogholo bila, Sheffield bila. Uwanja umetulia, mashabiki wanazidi kufurika hapa. Unaletwa ndefu huku katikati ya uwanja, anatulia wana Sheffield, lakini goalkeeper huyo upande wa timu ya Namtogholo anajitokeza wangu wangu na kusema ni chakula changu hiki. Sikiza goal kick analeta katikati huku goalkeeper upande wa timu ya Namtogholo. Kuna mtu amekaa chini. Kuna mtu amekaa chini upande wa timu hii ya Namtogholo.
Huenda anaugua majeraha ambayo yanamfaa daktari ama muuguzi huyu ambaye atamwacha akiwa na hali shwari. Da. Bado amekaa chini, anahisi maumivu ambayo huenda hataendelea mchezo huu. Da. Ananyanyuliwa na kijana huyu Eliud na kumpa morali kusema hii game ni rahisi bwana, sisi ni wanaume, tujikaze bwana. Da, ni fair play. Anakuja kuicheza jezi nambari 10 upande wa Sheffield, inaletwa, anacheza ndivyo sivyo. Huyu kijana kwenda kwa jina Dickson upande wa Namtoholo. Da. Ni ikabu kuelekeza upande wa timu ya Namtoholo, anakuja kuicheza ikabu ile, jana kwenda kwa jina Brian, anasema twende jameni, tutafute bao bwana. Inaletwa sandukuni kule, goalkeeper. Da. Hilari pasi boy, bado ni boy, anachezewa ndivyo sivyo, inakuwa ni ikabu kuelekeza upande wa timu ya Namtoholo au Sheffield kwa mradi. Anakataa katakata kijana mdogo huyu upande wa Sheffield, inapigwa pasi moja ndefu huku, lakini offside ile, alikisha rombeza jezi nambari 11 upande wa timu ya Sheffield United. Da. Ni ikabu ile kuelekeza upande wa timu ya Sheffield. Anakuja kuyafanya majukumu haya ni nani? Ni Boys. Ni ikabu kuelekeza upande wa timu ya Sheffield. Inaletwa ndefu huku. Nani? Dickson kwa kifua. Anapanda. Kataa kata kata. Jezi nambari 3 mgongoni upande wa timu hii ya Sheffield United. Unarusha mpira mkubwa kule sandukuni, bado Namtoholo nini, anachezewa ndivyo sivyo. Da! Huyu kijana upande wa timu ya Sheffield United. Bado ni bila bila Namtoholo bila, Sheffield United bila, na kwenda kwa jina Kakasema. Da, katikati mwa uwanja anachibu kwa kichwa mwana Sheffield, pasi inamegwa tamu hii, bado Sheffield anakataa katakata. Defender huyu upande wa timu ya Namtoholo kwa kichwa anakataa katakata tena mwana Sheffield, lakini refa anasema ni ikabu ile kuelekeza upande wa timu hii ya Namtoholo. Vijana hao ni wadogo, lakini wanajaribu kusukuma reli, msikilizaji. Da. Katikati mwa uwanja inapigwa nje. Da. Alikuwa ni jezi nambari 9 mgongoni upande wa Sheffield, aliunganisha uzi moja tamu, lakini anashindwa kuelekeza mpira kwenye gamba. Da, inakuwa ni goal kick. Namtoholo katikati huku nakataa katakata Brian upande wa Sheffield, inapigwa throw pass moja ndefu, lakini kataa katakata defender huyu upande wa Namtoholo. Hatari nje. Sheffield wanatuma shambulizi moja baada ya nyingine, msikilizaji. Wanatafuta mbinu zozote za kumuua nyani, msikilizaji. Ukitaka kumuua nyani basi sharti usimtazame sura, maana ukitazama sura ya nyani anapolia, anapohurumisha, utamhurumia nyani. Goal kick inapigwa katikati mwa uwanja Namtoholo.
Jibu kwa kichwa Boys. Anakataa katakata Brian. Bado kwenye safu ya ulinzi Sheffield hawa. Jezi nambari 3. Anapanda bwana Namtoholo. Dickson anapiga ovyo. Mpira ni wa kurushwa kuelekeza upande wa timu hii ya Sheffield United. Narusha mpira mkubwa kwa sanduku kule Namtoholo nje. Inafaa hawa wana Namtoholo watafute mbinu zote ambazo zitawawezesha kupata ushindi katika mechi hii ya leo. Maana bwana Sheffield anajaribu pia naye mbinu zote za kumuua nyani. Da. Goal kick anaicheza Brian katikati mwa uwanja, anakataa na mwana Namtoholo, bado kizaza. Referee anasema ni goal kick. Da. Bado uwanja umetulia msikilizaji, mashabiki wote wametulia tulii kama maji mtungini kungoja ambaye atapata bao hapa. Sheffield jezi nambari 11 anashindwa kucontrol mpira. Da. Piga mafyongo. Mpira wa kurushwa kuelekeza upande wa timu hii ya Sheffield. Anaanza Boys kwenye touchline huku, mpira umeondoka, umetoka nini? Mpira wa kurushwa. Naam. Mpira ni wa kurushwa kuelekeza upande wa timu ya Namtoholo. Kona ni Sheffield kwa mradi. Ni kona kuelekeza upande wa timu hii ya Sheffield United ambao wanachezea sare ambazo ni nyeupe. Kona inaletwa huku sandukuni kule, hatari nje. Alikuwa ni Steven msikilizaji, alipiga kitu moja safi, lakini da unapaa hapa juu ya mtama panya. Napigwa goal kick moja ndefu huku, anakataa katakata mwana Namtoholo. Dick anapiga moja tamu, goalkeeper da karibu ajifunge huyu mwana Sheffield namna gani? Da. Sawa, twende kazi. Mpira ni wa kurushwa kuelekeza upande wa timu hii ya Sheffield United. Wanazidi kumnyemelea au Namtoholo msikilizaji. Namtoholo anazidi kumnyemelea mwana Sheffield. Da. Da. Huyu kijana namna gani? Namtoholo anakataa kata kata Brian anawaambia wenzake tuende kazi. Bro, umetoka hujatoka, umetoka. Brian wa kurusha kuelekeza upande wa timu hii ya Sheffield. Anakuja kufanya jukumu hili leo ni kijana kwenda kwa jina la Boys. Anajipinda kama upinde. Anamwanzisha nani? Dickson. Anachezewa ndivyo sivyo Dickson. Refa anasema ni ikabu ile kuelekeza upande wa timu hii ya mwana Sheffield United. Mwana Sheffield wote wamerudi nyuma msikilizaji, kuhakikisha tu kwamba kuna ulinzi wa kutosha. Hatari nini? Goal kick. Da. Muda unazidi kuyoyoma msikilizaji, bado ni 0-0 msikilizaji. Unapigwa mpira mkubwa kule, anaukimbilia sasa jezi namba 11, lakini anatokezea wangu wangu defender huyu upande wa timu ya Namtoholo na kutoa ile mpira nje. Mpira wa kurusha kuelekeza upande wa timu hii ya Namtoholo. Anakuja kufanya jukumu hilo jezi namba 10 mgongoni upande wa Sheffield. Anajipinda kama upinde. Inaletwa moja ndefu sandukuni kule, hatari kizaza, inaondoshwa. Bado Sheffield anapiga nini huyu kijana? Da! Anajichanganya mwana Sheffield msikilizaji. Kikapu hii inakuja kuchezwa na goalkeeper upande wa timu ya Namtoholo. Uwanja umetulia tulii msikilizaji.
Bado ni 0-0 na kwenda kwa jina Kakasema. Ikabu inaletwa huku, anakataa mwana Sheffield Namtogholo bado. Hatari nani? Hatari bado. Hatari nini? Kizaza, pasi inapigwa moja baada ya nyingine, anakataa Sheffield na kuondosha ule mpira nje. Unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekeza upande wa timu hii ya mwana Sheffield. Anafanya majukumu ile Steven, jezi nambari 3, lakini refari katikati mwa uwanja anasema tosha gari, msikilizaji. First half 0-0 Namtogholo 0 Sheffield 0, na kwenda kwa jina Kakasema. Tukutane kipindi cha pili. Select DJ.